Tembelea jioni ya leo, kuwa nayo hakika moyoni mwako, yeye anayeweza yote. Oh, wataka damu ya Yesu.
Tulinda
He has secured us
tangu Jumatano ni Jumatano tena.
from last Wednesday to this Wednesday again.
Rehema zake zimetuokoa
His mercies have secured us
kwa safari zetu za hapa na pale.
in our traveling around.
Ametulinda na kila yasiyofaa,
He has protected us from all not worthy
ametuokoa na kila lisilofaa,
and saved us from all not worthy
mpaka ametuleta tena pamoja.
till again he has gathered us together.
Amen.
Amen.
Yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye
God is very faithful.
alisema tusiache kusanyika pamoja.
He said we should not forsake assembling together.
Ndiye yeye aliyetuamuru yeye,
He is the one who commanded us.
msiache kukusanyika pamoja.
Don't forsake assembling together.
Na yeye ana bidii
And he's so diligent
kutia watu wake nguvu kuja pamoja,
to strengthen his people to come to the unity.
maana anasema mmoja wenu asifanywe mzito na yule mwovu Shetani.
Because he says, lest one of you is made stiff by the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu ujapokuwa na silaha zote,
Because however you have all the weapons with you,
kumshinda Shetani ni neno la Mungu.
it's only the word of God for you to overcome the devil.
Ndio maana twaja kusikiliza la Mungu.
That's why you come to listen to the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana la Mungu ndio silaha.
Because the word of God is the armor.
Shetani haogopi utajiri wako, una mali ngapi, una miaka ngapi katika kuokokani, hiyo si kitu.
The devil doesn't fear your richness, the wealth you have, the years you have in salvation is nothing to the devil.
Anaogopa mtu tu ambaye moyoni mwake ana la Mungu.
He only fears one who has the word of God in his heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio twaja ili kusikiliza la Mungu ambalo ndilo laweza kutufanya tumshinde Shetani.
That's why we come, so that we listen to the word of God, which can make us overcome the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumeletwa.
That's why we've been brought again.
Chuo kinasema apendaye mafundisho hupenda maarifa.
The Bible says, one who loves the teachings love the prudence.
Apendaye mafundisho hupenda maarifa.
One loving the teachings love the prudence.
Tangu wiki juzi tunajifunza neno hili.
From the other day we are learning that word.
Huwezi kumshinda Shetani kwa sababu una pesa nyingi,
You can't overcome the devil because you have a lot of money with you.
kwa sababu unaitwa bishop, kwa sababu upasta, kwa sababu ulizaliwa kanisani, kwa sababu unakaa Miracle Revival kwenye nguvu za Mungu.
Because you're called a bishop. Because maybe you're a pastor. Because you are born in church. Because you stay in Miracle Revival.
Una neno gani moyoni mwako
Which word do you have in your heart
ambao Shetani akija unaweza kumshinda nalo?
that when the devil comes, you can resist him with?
Maana yeye anajua Biblia hili lote.
Because he knows the Bible entirely.
Ndio twaja tupate elimu ya Mungu hii
That's why we come to get the knowledge of God,
ya kutuokoa sisi, ndio tutaweza kumshinda Shetani wa ulimwengu huu na ulimwengu huu wake.
that it may save us, that you may be able to overcome the devil in this present world.
Kama ilivyokuambia wiki ile ya jana ile,
As I told you, the other week,
alimwendea Bwana Yesu, yuko rohoni, amepokea Roho Mtakatifu, tena ni mwana wa Mungu, tena amefunga siku 40.
he went to the Lord Jesus in spirit form, having received the Holy Spirit and the Son of God moreover, and had fasted for 40 days.
Na hakuogopa Shetani hakumwogopa Bwana Yesu.
And the devil never feared the Lord Jesus.
Wewe na mimi ni nani akuogopa?
Who are you and I today?
Amen.
Amen.
Na akamfuata hivyo hivyo.
And he pursued him all the same.
Ndio twaja tupate maarifa ya kumshindia Shetani.
That's why you come to get the knowledge that you overcome the devil.
Ni neno la Mungu.
The word of God, that is.
Na si ungoje uje kanisani tu, hata uko nyumbani usome la Mungu.
And you don't need to wait to come to church. Even at home, read the word of God.
Neno la Mungu ulisome,
Read the word of God deeper.
ulisome, likae moyoni, ndio silaha yako ya kuuweza ulimwengu.
Read it again. Let it abide in your heart. That is your weapon to overcome this world.
Na ulimwengu ni nani?
And what is the devil?
Shetani yuko ndani yake, ndiye mpinzani wetu.
What is the one? The devil is our opponent here.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa mwongofu,
You may be a saved person,
hata mhubiri tena una chuki na jirani.
a preacher, but hating your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata waweza kuongoza mwingine aokoke,
You can lead one and be saved and see good things, but for you, the devil has stamped on you.
hata aone mema, lakini wewe shetani amekushinda. Maana amekufanya nyumbani mwako huna amani na mkeo, una uadui na jirani yako, hata wazia mwingine mabaya tena, lakini tena waweza kuongoza mwingine akaokoka hivyo.
Because at your home, you don't have peace with your wife. You have enmity to your neighbor. You think evil to someone else, but you can lead one to salvation all the same.
Maana yeye unamwambia la Yesu, yeye umwambie la shetani, na yeye ataamini la Yesu.
Because you tell him the word of Jesus. You don't tell him of the devil, but of Jesus.
Lakini wewe ukose kuona Mungu na yeye aone Mungu.
But you'll fail to see God, yet he'll see God.
Hiyo ndio hasara hiyo sasa.
That is the loss then.
Ndio tumekuja na la Mungu liko tayari.
That's how we've come. And the word of God is ready.
Hata mimi niko tayari kusikiliza.
I'm also ready to listen.
Amen.
Amen.
Hata mimi niko tayari kusikiliza jioni ya leo.
I'm also ready to listen this particular evening.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready?
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Katana, tufungulie mkutano kwa maombi.
Pastor Katana to start the service with a prayer.
Baba wa mbinguni, Mungu wa Israeli, uliye ndani ya mtumishi wako wakati na sasa, Mungu tunakushukuru kwa sababu ulitukusanya na kusanyiko hili ni wewe mwenyewe ulitawale, na wakati umefika wa kututawala mioyo yetu kwa ajili ya neno lako. Mwokozi mwema, asante kwa vile umetukusanya. Tunakupa shukrani na asante kwa sababu wewe unatupenda na hujachoka kunena nasi. Mungu wa mwanzilishi, asante kututuliza. Kila mmoja mfungue moyo wake wa ndani apate kusikiliza neno litakalokutufanya sisi tuwe chini ya miguu yako na faida tupate. Mwokozi, asante kutenda. Twaifungua ibada mkononi mwako na ukaiajalie na kuilinda na kutuongoza kama utakavyo, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi karibu mzee.
That is it. Welcome.
Tega sikio, maana ni Mungu anaenda kuongea na sisi.
Be attentive because God is going to talk to you.
Karibu sana baba.
Welcome so much.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana
I really feel like thanking God so much
kwa nafasi hii ndogo
because of this little chance
ambao Mungu alitaka niitumie.
that God wanted me to utilize.
Si uwezo wangu kusimama hapa,
Not my own ability standing before you,
si nguvu zangu kusimama hapa.
not my strength I standing before you.
Niko mbele yenu kama mshuhuda.
I'm before you as a testifier.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sina neno la kunena.
I don't have any word to speak unto you.
Mungu wa mwanzilishi ndiye atakayenipa neno la kunena.
God of the founder, He is the one who will give me the word to speak unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mimi sina langu.
But I don't have any of my word.
Lile atakalonipa na nena hilo hilo.
I'll speak it all the same, whatever I'll be told.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu
I thank God
maana ni mipango yake hii.
because it is His plan.
Hatuji hapa bure,
We don't come here futilely.
tunakuja tukiwa na sababu.
We come with a purpose.
Mungu ana sababu na sisi
God has a purpose towards us
kila anapotuleta.
whenever He brings us here.
Wiki iliyopita, zilizopita hapo nyuma,
Last week, some weeks that have passed, the servant of God
mtumishi wa Mungu ameombea neno hapa, sukari
talked a word here. Diabetes
na kansa,
and cancer.
wanaita saratani.
They call it cancer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusomee kitabu cha Amos.
Read for us the book of Amos.
Amos mlango wa 3 kifungu cha 7.
Amos 3:7.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Basi
Surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secret unto his servants, the prophets.
anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
He says, surely the Lord God will not do anything
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
without revealing secret to his servants, the prophets, his own secrets.
Kuna siri ambayo hufunuliwa mtumishi tena nabii, yeye akaenda akawaambia watu.
There's a secret that is normally revealed to a servant, again a prophet. He'll come and speak to people.
Sasa tumeteseka siku nyingi, watu wanakatwa miguu,
So we've suffered for long. People are being amputated.
wanakufa.
They die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu anaona, si kwamba haoni hilo, anaona,
And God is seeing all that. It doesn't mean he's not seeing. He's seeing all that.
lakini anasema tamtuma nani?
But he says, whom will I send?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiangalia ana mtu hapa chini,
When he looks around, there's somebody down here.
ndo akampa hii siri hii,
That's why he gave him this secret
akamwambia neno hili limekuwa tisho kwa watu wangu,
and told him this word. It has become a threat to my own people.
liombee neno hili ili niliondoe,
Pray upon this matter that it may go away.
na ujue hilo neno limeondolewa.
And you should know it has been taken away.
Ujue hilo neno limeondolewa.
You should know that matter has been taken away.
Utashikia pale, ulishikie pale, ulishikie pale, na linaenda likizima.
You'll come here somewhere and some areas, and some areas, it will go and be diminished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Linaenda likizima mpaka litakuja kupotea masikioni mwa watu.
It will be diminished that way. It will come and disappear totally.
Ile hofu wa watu walionayo hiyo itaisha, maana Mungu amemfunulia, hiyo ni siri yake mtumishi wake nabii.
The fear that people have, that will go away. Because God is revealing this secret to his servant, the prophet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka ya 90 kulikuwa na pigo hapa, ilikuwa tisho kubwa sana,
In 1990s, we had a very great plague right here.
ukambi.
Measles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kanisa ya Malindi
The church we have in Malindi, the branch we have in Malindi,
ile kanisa ya Malindi ile, hata nikana kwamba huo ugonjwa ulikuwa umeletwa kwa ajili ya hapo tu,
it received the sickness had only targeted Malindi branch.
yaani kila sehemu unafanya, lakini kanisa ya Malindi
You know, everywhere it was working, but Malindi,
ilikuwa inasikitisha sana.
it was too much.
Miaka ile ya 90, 91, 92, Joshua Katana alikuwa ametoka kwa Polytechnic.
In 1990s, 1991, 1992, Joshua Katana had come from the Polytechnic.
Sasa akaja Malindi kupata mahali pa mazoezi.
Now he came to Malindi to get a place to practice.
Hiyo attachment yake alifanya hapo,
The attachment, he was submitted right here in Malindi,
kutengeneza masanduku ya watoto.
preparing the boxes.
Mtu anafiwa na watoto watatu,
One would have
mtu anafiwa na watoto wawili siku moja, mwingine anafiwa na mtoto mmoja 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 mpaka watatu.
two children dying for one day. One will have 1, 2, or 3 kids dying.
Hata huyu alifungwa huyu
We have a preacher here.
siku hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia missionary,
God told missionary,
ombea hili neno.
pray upon this matter here.
Akaleta hapa kwa maombi.
He brought here for the prayers
Pigo ambalo limekuwa tisho, hata ukioa ukizaa mtoto sasa una wasiwasi mpaka ashikwe na ukambi kwanza.
a plague that was so terrifying. When you begot a child, now you're worried. It's until he experienced the same measles.
Ukambi huo ulikuwa unashangaza.
Measles was so shocking.
Mtoto akishikwa na ukambi, akibambuka huu mwili, ule ugonjwa huo umeisha.
Once the child is attacked by measles, the body is peeling off. Now that way the disease has gone away.
Sasa utaisha ule ugonjwa, lakini atabaki na kifua.
Now the disease will go away. But now the chest will be there. Breathing in congestion.
Na ukishikiza harufu ya mdomo, ananuka kuoza.
And once you feel the smell, it's stinky.
Sasa mpaka uone kule kukohoa kumeisha,
Now it's until you see the coughing is being diminished.
ndio moyo wako usikie umetulia sasa.
That's when you'll feel so calm in your heart.
Watoto wengi walizikwa sana hapa Mariakani, sehemu nyingi.
So many children were buried that time. In Mariakani, in so many areas.
Leo hata sijui ugonjwa huo ulienda wapi,
Today, I don't hear the disease anymore.
imekuwa kama homa sasa.
Now it's like a fever right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile pigo
That plague was prayed upon.
liliombewa na watoto walikuwa wamekufa wengi.
It was prayed for. And the children had died, many of them.
Kisha Mungu akawa anaona hilo.
And God was seeing all that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili watu wajue ana mtumishi wake hapa.
For people to know, God has his servant here.
Akaja akamfunulia hilo neno.
He came and revealed that matter unto him to get into prayers.
Alitia kwa maombi. Ikaja likaombewa hapa, na kweli ugonjwa ule ulienda moja kwa moja.
The word was prayed for here, and truly that disease went away straight away.
Ulienda moja kwa moja.
It went away totally.
Joshua Katana alitengeza masanduku pale Malindi mpaka akafuatwa na mama yake.
Joshua Katana prepared so many boxes till he was followed by his mother.
Mama yake akatoka Mtondi akamfuata huko.
His mother followed him.
Wewe unamuona ni mkubwa, kumbe yeye mwenyewe unamuona bado ni mtoto mdogo.
Why are you doing all this?
Akamfuata huko.
She followed him right there in Malindi.
Mimi niko mashaurini, kaona mama anakuja hapo ndani.
I was conducting counseling. I saw a mother coming to church.
Akaniuliza kama nimemfahamu.
She asked me whether I know her.
Nikamwambia anaanza kuona mama.
I told her, Mama, this is my first time to see you.
Akasema mimi ni mama ya Joshua Katana.
She said, I'm the mother to Joshua Katana.
Yule ni mtoto wangu wa mwisho wa kiume.
That is my last born.
Wa kiume.
My last born boy.
Na mtoto mwingine msichana wa mwisho.
There's another girl behind him, but that is my last boy.
Lakini yule ndio wa mwisho wa kiume. Basi alienda kujifunza kuchonga.
So he went to learn carpentry.
Mara nikasikia amekuja Malindi.
Later on, I heard he has come to Malindi.
Sasa niko huko, lakini moyo wangu
So I'm far from, but my heart, I feel this young boy with Malindi town, where does he stay?
naona huyo mtoto mdogo na Malindi kuna magari mengi sana. Anakaa wapi yeye? Nikaona nije nione kule aliko.
I feel like coming to see where he stays,
Ako mbali na magari au yuko karibu na barabarani hapo?
whether it's far or close to the road.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia kwanza yuko mahali amefichwa, si unaona pale tulipo?
I told her, do you see where he stays? Yes.
Anafanya kisha analala mule.
He is working here but sleeping in this area.
Oh.
Okay?
Niliona anakaa humo town mwenyewe.
I thought maybe he's staying in the middle of the town.
Moyo wangu ulikuwa silali.
I could not even sleep.
Akafuata mwanawe kule.
She followed her son.
Nikamwambia hata usiwe na wasiwasi. Kwanza mimi ni mhubiri na ndimi nakaa naye hapa.
I told her, don't be worried, I'm a preacher, and I stay with him right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudi nyumbani tena ukale sima ushibe.
Go back home, eat the food and be filled.
Akasema kwa wewe sasa.
She said, by your word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwacha Joshua kule
And left Pastor Joshua right there.
aendelee kufanya kazi.
Let him continue working.
Yeye ndiye alikuwa akitengeza hiyo masanduku hiyo.
He was the one who used to make all those coffins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana.
It was a very hard work.
Lakini mtajuaje kuna Mungu?
But how will you know it is of God?
Kuna mtu wa Mungu?
There's a man of God.
Ni kwa maneno kama haya.
It is by such things.
Kunatokea kitu hata useme utafanyaje.
Something will happen. You don't know the way forward.
Alafu yeye analifunua kwa mtumishi wake.
Then he'll reveal to his servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hivi ile limekufa ile.
Right now, this matter has died.
Hiyo saratani, hiyo sukari, hiyo imekufa.
Cancer and diabetes, that matter has died totally.
Haina uhai tena.
No longer living anymore.
Ni kama vile nyoka amekatwa kichwa.
Like a serpent being cut off the head, now the body
Sasa ule mwili wake ule haulali haraka.
is not dead easily.
Hata ukapita hapo bila kujua
Have you passed around without knowing?
unaweza kuruka sana.
You'll think maybe the snake is still living.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuruka vibaya sana.
You can jump off very fast.
Haleluya.
Hallelujah.
Ugonjwa huo ulikuwa tishio kubwa, kama vile pigo la sukari liko,
Such diseases was a very great threat. Like diabetes is and cancer is, it's a threat everywhere.
saratani hii ni tishio kila mahali. Lakini Mungu amemfunulia mtumishi wake.
But God has revealed to his servant, there are so many sicknesses, but he was commanded, pray upon these two diseases, cancer and diabetes.
Magonjwa ni mengi, lakini akaagizwa aombee magonjwa mawili, saratani na sukari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye magonjwa yatanyamaza kimya kama bahari wakati hakuna baridi.
And truly they've gone away. Like they see how calm it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama bahari wakati hakuna baridi.
Like the sea when there are no waves.
Maana yeye ni mtumishi wa Mungu, tena yeye ni nabii, ndio maana amefunuliwa hiyo siri.
Because he's the servant of God. Again, he's a prophet. That's why he has been given this secret.
Hiyo ni siri ambayo inafunuliwa mtumishi wa Mungu, tena nabii.
This is a secret that it's revealed to the servant of God. Again, a prophet.
Ni siri ya Mungu ile.
This is God's secret.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamwambia yeye mwenyewe, tia maombini neno hili.
He tells him, get to prayers this matter here.
Tia maombini neno hili.
Get to prayers this matter here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na linawekwa maombini.
And it was truly conducted in prayers.
Utaona kana kwamba ni kitu cha kawaida,
You thought maybe it's an ordinary matter.
lakini utajua amefanya kwa agizo, maana ile neno litazima kabisa.
But you'll come and realize he has been commanded. Because this thing will go down totally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Litanyamaza, ifanane kana kwamba haikuwako.
It will go quiet and sound like it never happened before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukambi ulikuwa tishio kubwa sana, lakini kwa maombi
Measles was a great threat, but by the prayers, right here, God is working so greatly.
hapa Mungu anafanya kazi kubwa sana. Nilipoingia hapa nilikuta kuna nchi mbili zinapigana huko, Iraq na Iran.
When I got here, I found two countries fighting, Iraq and Iran.
Zinapigana miaka 8
They had fought for 8 years.
na vita vya Afrika Kusini.
And South Africa too, the clashes.
Watu weusi wanateswa.
People are being afflicted.
Viliombewa hapa hapa.
It was prayed for right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vita vya Waarabu vikanyamaza,
Iran and Iraq was quiet, and South Africa too
na ile Afrika Kusini nayo ikanyamaza kwa njia hii.
was also quiet in this way.
Kukazuka neno demokrasia, na hii demokrasia ni uhuru wa kunena.
Something came, democracy. And democracy is the freedom.
Hiyo ndio ilimfanya Mandela akatoka gerezani.
That's what made Mandela to come out of the prison.
Maana waliangalia wakaona si muasi, alikuwa anapigania watu.
Because they looked around, they saw him very innocent. He was fighting for people.
Sasa anafungwa kwa ajili ya nini?
Now, why is he jailed?
Alikuwa amefungwa maisha, lakini amekaa kifungoni miaka 27
He was jailed and sentenced for life. But for 27 years, just reading the newspaper.
anasoma gazeti tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtawala siku hiyo ni de Klerk,
A ruler that time was de Klerk.
ndiye alikuwa anatawala siku hizo.
That was the one who was ruling that time.
Kukazuka demokrasia,
Then democracy came in.
nayo ni uhuru wa kunena.
And that was the freedom to speak.
Akaonekana yeye alifungwa kimakosa, maana alikuwa anapigania watu,
He was seen, he was jailed innocently because he was fighting for people.
hakuwa mwasi yeye, alikuwa anapigania weusi.
He was not a rebel. He was fighting for the blacks.
Neno ile missionary akaliombea hapa.
That matter missionary prayed for right here.
Nilikuwa nimekuja wakati huo, likaombwa nikiwa hapa Afrika Kusini na Iraq na Iran.
I had come here that time. It was prayed for when I was here. South Africa, then Iraq and Iran.
Walikuwa wamepigana vita miaka 8.
They had fought for 8 years.
Tangu wakati huo
From that time,
wamekuwa ni Waarabu wenyewe sasa.
now they are real Arabs and friends.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mtu wa Mungu akiwa mahali tuna kitu cha kujivunia.
So when the man of God is somewhere, there's something to be proud of.
Maana hata ukaona kuna fujo ya aina gani au kuna vita vya aina gani, Mungu ana mtu wake.
Because whatever clashes you see, or any kind of wrangles, God has his person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana mtu wake, na tumsikilize yeye, kila atakalotuambia tumsikilize yeye.
God has his person here. We ought to listen to him. Whatever he'll tell us, we listen to him.
Mungu anakuja kutuokoa, maana atapoa neno na kutuambia fanyeni hivi,
God will come and save us because he'll be given the word to tell us, do this.
na mkifanya munaona kweli Mungu anaonekana hapa.
And once you do that, you truly see God manifested.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo chochote kinachofanyika, Mungu si kwamba hakioni, Mungu si kwamba hakijui.
So anything happening, it doesn't mean God is not seeing. It doesn't mean God doesn't know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mahali popote kumetokea kifo kwa mfano,
When you see any area, death has happened, for instance,
watu wanaweza kulia wakajifunga nguo uchungu.
people can cry very much because of the pain.
Ukiwauliza wanasema ni kwa sababu huyu mtu tunampenda
When you ask them, they say, it's because we love this person
na ameenda kule alikoenda, hatuwezi kwenda sisi.
and he has gone away. Where he went, we can't go there.
Sasa kwa neno hilo mtu yuko tayari atakuacha kula.
Now, by that word now, one is ready even to forsake food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa kusema kweli, ule uchungu unaozidi kwa watu unasababishwa na kitu hiki.
But true speaking, the pain surpassing in people, it's caused by this matter.
Hivi tunatarajia sisi mwezi wa 3,
Right now, we are expecting in the month of March, April,
mwezi wa 4 tunaweza kupata mvua ya mwaka.
we can get the season, the rain for the season.
Ile neno tunatarajia.
We're expecting for that.
Lakini yuko mtu anatarajia kifo chake hapa?
But is there anyone expecting his death right here?
Yuko mtu anatarajia tarehe 15 atakufa?
Is there anyone expecting to die next month maybe?
Kifo ni mgeni asiyetarajiwa.
Death is something strange that is not expected.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mgeni asiyetarajiwa.
A visitor not expected.
Anakuja wakati ambao watu hawakutarajia, watu hawakuwa na mawazo.
He comes at a time people never expected for. People never thought about it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio huyu anaingia.
Now the visitor comes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeni lakini asiyetarajiwa.
A visitor, but not expected.
Anakuja wakati ambao watu hawana habari, watu hawana mawazo hayo.
He comes at a time people are not aware of him.
Mzee anaweza kuumwa kabisa, akaumwa kabisa
Someone can be seriously in pains and be seriously in pains
mpaka wakaona huyu mtu anaenda.
till people feel this one is going away.
Mungu anajua wanatarajia hapo,
God knows these people expect him to die.
anamwachilia
Then he'll set him free.
tena, lazima hata atoke nje atembee.
He'll eat food and get out walking around.
Amepona, amepona, amepona.
Okay, he has come out now. He has got out.
Sasa ile wasioidhani anashikwa na baridi tu
At a time, they don't think of anything. So coldness will come unto him, then he'll pass on.
na kuondoka. Unajua kwa nini?
Do you know why?
Mungu ana mtu wake huko juu,
God has his own person up there.
ambapo wakati wako ukifika, yeye anamtuma yeye.
That when your time comes, he sends him.
Kwanza anatengeneza chumba chako cha kwenda kupumzika
First of all, he'll make your chamber to go and rest there,
kiwe tayari, alafu anamtuma yeye, enda ukamwambie Pastor Zia aje apumzike.
to be ready. Then he'll send him down. Go and tell Pastor Zia to come up here and rest.
Sasa anakuja kwa ajili yangu mimi.
So he'll come for my sake.
Hapo hakuna cha wakili.
There's nothing like a steward here.
Hakutumwa aje afanye wakili hapa duniani.
He was never sent to make any case.
Alitumwa aje anichukue nikapumzike.
He was sent to come take me to rest.
Kwa hivyo anakuja kwangu mimi, twende ukapumzike.
So he comes unto me. Let's go, we rest.
Haya, tunaenda.
That is it. Then we go.
Hata amekukuta shambani unalima, hata nimesimama na hubiri namna hii, utafanya kuona paka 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 paka.
However he finds you on the farm cultivating. I'm standing maybe preaching this way. You'll just see something happening. Then I passed on. What is it?
Amefanyaje?
What has happened here?
Shika mguu, shika hicho kichwa.
What is it? Hold the leg. What about the head?
Amefika kitambo huko alikotuma aende.
Already has been taken back to heaven.
Sasa Zia hajafa, ameenda kupumzika.
Now, it doesn't mean he has gone to rest, not death.
Huu mwili wake ndio umekufa.
The body is dead here, fine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye hajafa, anapumzika hapa alipo.
He has not died. He's resting wherever he is.
Amelipiwa deni lake lote
He has been paid for all the bills.
la watoto, mke, mahitaji yake yote Mungu mwenyewe amemlipia.
The children, be the wife, all kind of needs. God himself has paid.
Sasa niende akapumzika.
Now he ought to go and rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huyo akija hana mashauri na mtu, anakuja kwa mimi aliyetumwa kwako.
And when this person comes, he doesn't need any counseling. He comes to me, targeting me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, mimi nilikuwa nahubiri, alafu mimi naanguka hapa.
Now I was preaching maybe. Then I fall down right here.
Ah, si Mungu, si Mungu kabisa.
It's not that is not God totally.
Kuna kitu hapa, kuna kitu, mfungeni.
There's something has happened here. That time,
Anaanza kale na hiyo Biblia.
they'll start with the Bible first. Praying and praying.
Fikara yenye hapa.
What is happening here?
Haya.
You know?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mpunga hapa, hata mameso yaje nayo apepewe.
They'll come first aid and all kind of treatment.
Maana ni sasa hivi alikuwa anaongea.
Because right now he was talking.
Amekuwaje ameanguka tena amenyamaza.
How has it happened? He has collapsed and passed on.
Kumbe amefika kule alikwenda.
Yet he has gone to heaven.
Anapumzika.
He's resting there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule waendako kule, hata ukaambiwa urudi hutaki.
Wherever you're going, however you're told, come back, you won't come back.
Maana ni kuzuri kuliko huku.
Because it's more beautiful than this area here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hili ndio linatia uchungu.
Now this is what brings the bitterness.
Maana huyu mgeni huyu ni mgeni lakini asiyetarajiwa.
Because this is a visitor. A visitor not expected.
Hatarajiwi.
He is not expected.
Vitu vingi unaweza kuvitarajia, lakini kifo ni mgeni asiyetarajiwa.
So many things you can expect. But death, a visitor that you never expected.
Anakuja wakati watu wasiotarajia.
He comes at a time people don't anticipate.
Anashangaza watu.
He'll come and shock people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anashangaza watu.
He'll come and shock people.
Ndipo kunapotokea shida yoyote, matatizo yoyote, sisi tusitapetape,
That's when, whenever it happens, any kind of problems, any kind of complexities, we should not wander around. No.
tusitange tange, tusitapetape.
Let's not wander around. Let's not loiter around.
Tuna mtu ambaye Mungu anaweza kunena na yeye kwa ajili ya tatizo hilo.
We have one that God can speak unto him for the sake of that problem.
Anaweza kunena na yeye kwa ajili ya shida hii, na hiyo shida ikaondoka, watu wa Mungu wakapumzika.
He can speak unto him upon that problem. And that problem will go away, and the people of God will get the rest.
Si kwamba wakiwa sasa wako kwa Mungu sasa hawezi kusumbuka na kitu chochote, hawezi kutatizika na kitu chochote.
It doesn't mean when you're in God now that you can't suffer of anything. You can't be complicated by anything. No.
Yanafanyika yote.
All that is happening.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akitaka kulizuia, ana uwezo wa kulizuia.
And if God wants to stop it, He has the power to stop it.
Hakuna kitu kinamshinda Mungu.
There's nothing overcoming God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna chochote ambacho kinamshinda Mungu.
There's nothing totally impossible to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili ndio inasababisha wakati wa kifo uchungu unakuwa mwingi sana.
This is what causes, at a time of death, the pain is so serious because
Maana kifo kinakuja lakini hakijatarajiwa na mtu.
death comes but not expected.
Ni mgeni asiyetarajiwa.
A visitor that was never expected.
Vitu vyote vinaweza kungojewa.
Everything can be waited for.
Vitu vyote vinaweza kutazamiwa.
Everything can be anticipated for.
Lakini hakicho hakuna mtu anakitazamia.
But for death, nobody anticipates.
Hakuna mtu anasema tarehe 15 nitaenda.
There's nobody who says, 15th I'll die.
Anatarajia anaweza enda.
You can expect maybe to die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakifanani na mtu aliye hai yule.
It doesn't look like one who lives.
Ndio maana hakitarajiwi.
That's why it's never anticipated for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakifanani na mtu aliye hai.
It doesn't look like one who lives.
Ndio maana huwezi kukitarajia.
That's why you can't expect it to come.
Kikija ndio unafanana nacho.
When it comes, then you look like it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo na tumshukuru Mungu aliyetupa nabii katikati yetu, mtumishi katikati yetu, ambaye Mungu alisema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
So let's thank God who gave us a prophet in our midst, the servant in our midst, that God said, surely the Lord God won't do anything without revealing to his servants, the prophet, his secret.
Hiyo ni siri.
That is a secret.
Anafanya kuambiwa, enda ukaombe neno hili, ombea neno hili, kwani magonjwa ni mengi, lakini ameagizwa kwa haya magonjwa mawili,
He is told, go pray upon this matter. Pray upon this matter. The diseases are so many, but he has been commanded upon these two diseases here, cancer
saratani na sukari.
and diabetes.
Na hakuongeza hapo, tuliombea hilo hilo.
And he never added anything more. He only prayed for this.
Na vile ilivyokuwa ukambi siku zile, Mungu yule yule aliyeponya ule ukambi ule ndiye huyo huyo atakayeponya hili jambo.
And how measles were, the same God who healed measles is the same God who will heal these matters too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaona watu ngaa wamenyamaza, vilio vingi, mateso ya kuozaoza mwili tu.
And you will see people calm and quiet. So many cries and afflictions in the body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itanyamaza kimya,
They'll all be quiet
maana Mungu ametaka, si watu.
because God has wanted that way. Not people.
Mungu ndiye aliyetaka watu wapumzike.
It's God who wanted people to rest.
Tena hili linakujulisha hapa kuna nani.
And again, this one here, it informs you there's somebody here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linakujulisha hapa kuna nani.
It informs you there's somebody here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili linakujulisha kwamba hapa kuna nani.
It informs you that you have the man of God right here.
Yeye ndiye aliyesema
He's the one who said,
hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
surely the Lord God won't do anything without revealing to his servants and the prophet his own secret.
Soma Mathayo 24 kifungu cha 36.
Read Matthew 24, Matthew 24:36.
36.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Basi
But of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Unaona sasa, yeye ndiye alisema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
You see now, he the one who said, surely the Lord God won't do anything
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
without revealing to his servants and the prophet his secret.
Kisha anasema ile siku ya hukumu ile,
Again, he says the day of judgment.
hakuna mtu aijuaye huko mbinguni, wala malaika, wala huyo mwana, ila Baba peke yake.
There's no one who knows in heaven, or even the angels, or even the Son, but the Father only.
Kuonyesha yeye ndiye wa kwanza, ana kitu kilicho cha mwisho ambao ni siri yake.
Showing is the one who is the first. He has something that is ultimate, which is secret.
Anafanya kukwambia fanya hivi,
He tells you, do this.
anafanya kukwambia fanya hivi,
He tells you, do this.
ndio kama huko kufa huko.
That's like death.
Hamwambii mtu
He doesn't tell anybody.
umekamilika, ana mtu wake huko,
You're completed. He has his own person.
anamwambia enda moja kwa moja kamchukue yule uje naye apumzike, chumba chake iko tayari.
He tells him, go straight away and take that person, bring him in heaven. His chamber is very ready.
Kwa hivyo anakuja kuchukua ukapumzika.
So he comes and takes you to rest.
Hakuna kesi,
There's no case here.
hakuna malalamishi, hakuna watetezi.
There's nothing like complaints. There's nobody to vindicate anything here.
Ameagizwa basi, anakuja kufanya vile alivyoagizwa.
He has been commanded that way. He comes and does what he was commanded to do.
Sasa watu hapo wanatapatapa, wewe hata umekaa mahali pa raha.
So people are wondering here, yet you are just seated somewhere to rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pendeni kuokoka, tupende kuokoka, maana baada ya tabu zote hizi unazoziona ni kupumzika.
Love salvation. Love salvation. Because after all the problems that you see, you'll end to rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya shida zote, baada ya matatizo yote, umekaa kwa Bwana, kinachofuata ni kupumzika.
After all the problems, after all the anguish, you've seated in the Lord. What comes next is resting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupumzika katika Bwana.
You rest in the Lord.
Oh, mwili una vita kwa sababu hapa ni kwao.
The body has the fight because this is where it belongs to.
Hautaki kuondoka hapa.
It doesn't want to leave this area.
Hapa ni kwao.
This is where it belongs to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni kwao.
This is where it belongs.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akitaka kufanya neno lolote, ana lile la kuambia na ana amri,
If God wants to do anything, he has something to tell and he has a command.
uwezo ulio mkuu,
Surpassing power.
anaamuru na linafanywa hivyo.
He commands. And it exactly happened the same way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile shukurani ni kwamba tuna mtu wake mbele yetu,
The thanks is we have his man in front of us.
tuna mtu wake mbele yetu.
We have his man in front of us.
Yeye kama kuna matatizo yoyote, hata si kwamba Mungu hayaoni tena, anayaona vizuri sana.
If there's any kind of complications, it doesn't mean God is not seeing all this. He's seeing them very clear.
Wale wanakufa, wale wanateseka, wale wanaumia hivi, kisha vile vilio vyao kufika kule kwake, mateso yao kufika kule kwake.
Some are dying here. Some are suffering here. Some are suffering here. Again, their cries gets to him. All kind of afflictions, they get to God.
Ni mwingi wa huruma yule, amejaa rehema, anatuma neno la kupumzisha hawa watu.
He is full of mercy. Full of mercy. He sends a word to give rest to these people here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatuma neno la kupumzisha hawa watu.
He'll send a word to rest his people.
Si kwamba alikuwa haoni wanateseka,
It doesn't mean he never saw them suffering.
aliona wanateseka, wanateseka,
He saw them suffering. They were suffering.
lakini akawa anangoja aone, wanajua kuna mtu hapo hapo duniani.
But he was waiting to see, do they know there's somebody of mine in this world?
Baadaye anaamuka saa ile kila kitu kimechacha,
Later on, he'll wake up. Everything is so serious,
hata nikana kwamba hakuna cha kufanya tena.
as if no more way out.
Anajitokeza hapo hapo
He'll come and appear before you
ndani ya mtumishi wake, hilo neno linaondoka.
in his servant. That matter will go away.
Unashangaa tena,
You'll be surprised again.
kumbe neno hili lilikuwa linaweza kuondoka,
So this matter was to go away.
kumbe neno hili lilikuwa linaweza kupona.
So this matter could be able to disappear from this area.
Hayo yote yaliyoombewa yamekwisha kupona, yamekwisha kupona.
All that has been prayed for has been already been, they've been depleted, all of them.
Imebaki kama ile nyoka tu, imekatwa kichwa, lakini kiwiliwili chake kinazunguka tu, kiwiliwili chake kinazunguka tu, mwisho ananyamaza.
It's remaining now the body of the snake. The body has, the head has been cut off, the body is wallowing and wallowing. Later on, it will be dead totally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwisho ananyamaza,
Later on, the snake will be dead.
mwisho ananyamaza.
Later on, the body will be dead.
Yule nyoka akiuma mtu,
Normally, the snake, when it bites somebody,
yeye haendi na hichi kifua, anaenda na mgongo, kumaanisha wewe umeenda huko juu.
it doesn't go by the chest, backwards. Meaning you've already gone up there.
Maana aliagizwa kuume kisigino na wewe unamponda kichwa.
Because he was commanded to bite your heel and you hit the head.
Sasa akisha kukuuma anaamini utakufa tu.
Now, once it bites you, it believes you'll die, surely.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anageuka anatembea na mgongo, haendi na kifua.
It turns backwards. It doesn't go by the chest.
Na wewe hata ukauwa nyoka hapa, amekufa kabisa, lakini hujapiga hiki kichwa, huwezi kuamini amekufa.
And however you kill the snake here, it's dead truly. But if you don't hit the head, you can't trust it's dead.
Mpaka utafute jiwe tena,
It's until you look for a stone again, or even a heavy log,
au kama ni gongo zito, upige hicho kichwa mpaka uone mdomo umefanya hivi.
and crush the head totally.
Ndio unakubali amekufa sasa.
Then you'll say it is dead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu ana ushujaa wake aliopewa.
Everything is brave.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siri ya Mungu ni kubwa.
But the secret of God is so great.
Ukaona matatizo gani?
Should you have any kind of problem, should you have any kind of anguish, it doesn't mean God is not seeing.
Ukaona mateso gani? Si kwamba Mungu hayaoni. Tena anayaona vizuri sana.
He is seeing them very clear.
Lakini anatulia.
But he is very calm.
Anataka kujua hawa wanajua kuna mtu wangu hapa duniani.
He wants to know, do they know I have my man in the midst of them?
Viende mpaka hawa hakuna pa kufanya sasa.
Now you cry to the end.
Hatuna la kufanya sasa.
We have nothing anymore to do here.
Hatuna la kufanya sasa.
We have nothing to do more than this.
Alafu Mungu huyo huyo wa mwanzilishi anajitokeza kwa mtumishi wake nabii.
Then the same God of the founder here will appear to his servant, the prophet.
Anamwagiza la kufanya.
He tells him something to do.
Akisha kuomba, sadikini sasa.
Once he prays, now you trust.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadikini kwa sababu hilo neno Mungu amelifanya.
You trust because God has already executed.
Maana ni yeye aliyeliagiza, si huyu.
Because he's the one who said that. No, this man here.
Aliyeliagiza ni yeye.
Whoever commanded is God.
Akamtuma huyu alilete mbele yetu.
He sent this person here to bring it before us.
Sasa letu ni kusadiki hilo neno limekwisha kufanyika.
Now ours is to trust the matter has been done already.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuleni sima mkishiba, mwache ule wasiwasi.
It says when you are filled, don't be worried.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mule mkishiba, mwache ule wasiwasi.
You eat enough and forsake the worry.
Mungu ametutetea na pigo kubwa sana.
God has vindicated for us in a very good way.
Mapigo mawili haya yametatiza dunia mzima, kila mahali, popote pale.
Two plagues here have really complicated the whole world. Everywhere. Any place.
Lakini Mungu kwa kuwa anatumia mtu, akanena na mtumishi wake,
But God, for he uses somebody, he spoke to his servant
akatuambia
and told us,
wiki hii tunaombea jambo hapa,
this week you are praying upon a matter here, cancer and diabetes.
saratani na sukari. Nimesikia tuombee hilo neno.
I feel like we pray for these matters here.
Basi hivyo jua yeye ameshatumwa,
Now that way, you should know he has been sent already.
ameshatumwa aombee hilo neno,
He has been sent already to pray upon this matter here.
na hilo neno nimeanza kuona ishara zake tayari.
In that case, already you see the signs going away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Zimeanza kuonekana ishara zake mara moja,
Already the signs are seen right now.
ishara za Mungu, ishara za uzima, ishara za amani zimeanza kuonekana sehemu sehemu.
The signs of God, the signs of wellness, the signs of peace have already been seen in some areas.
Mungu anafanya kazi, Mungu anaanza kutuliza watu.
God is working that way. God is giving his people rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasikia kushukuru Mungu
So I really feel like thanking God because God has brought us.
kwa sababu Mungu ametuleta tuje tusikilize haya maneno haya.
We come and listen to these words.
Tusikilize haya maneno haya.
We listen to these words.
Chochote kinachofanyika hapa duniani, ni mateso gani, ni taabu gani, chote kinachofanyika, si kwamba Mungu hakioni.
Anything that is happening in this world, whatever kind of problems, whatever kind of anguish, anything happening, it doesn't mean God is not seeing.
Mungu anakiona na anaangalia.
God is seeing very clear. And is looking very well.
Maana siku hizo basi hata watu walikuwa wanasema, Mungu huyo missionary huyu anavyofanya kazi na watu wanahuzunika.
Because those days, how people used to say, this God of missionary here, how he works. Today people are sad.
Au Gabriel Kahindi alifiwa na watoto wawili siku moja,
Gabriel Kahindi lost his two children one day.
lakini wengi ni watoto watatu watatu, tena siku moja.
But many lost three, three, one day. Really?
Yaani hata ukitumwa hapo unaenda, lakini moyo wako ni kama unakaa kando.
When you're sent in any area, you go there, but you are very sad inside.
Maana ukifika utaona tayari umefuatwa.
Because when you get there, it has already happened.
Ukifika unaona tayari umefuatwa.
When you get there, you're followed.
Naye akawa anawaza,
Now you used to think,
hili ni neno gani hili?
what is this here?
Alimuomba Mungu wake, akampa jawabu.
He prayed unto his God and gave him the answer.
Ikaletwa hapa maombini.
It was brought here for prayers.
Hilo neno lilinyamaza kimya.
That case went down totally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu ameangalia wakati huu, akaona mbona hili neno linatatiza watu sana,
And God has looked around this time and marked these two issues here and revealed to his servant, take this matter for prayers
akamfunulia mtumishi wake, peleka hili neno kwa maombi, ipumzishe hawa watu.
and give rest to these people here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo si yeye amechukua hilo neno akalileta hapa, aliagizwa.
So it's not him who has given us that word. He was commanded.
Hiyo ni siri ya Mungu na watumishi wake.
That is God's secret. And his servants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni siri ya Mungu hiyo, haijafunuliwa kwa kila mtu, kwa mtumishi wake, tena nabii
This God's secret, it has not been revealed to anybody, but only his servant, and again the prophet.
humfunulia siri yake.
He reveals his secret unto him.
Enda ukafanye hivi, enda ukaseme hivi.
Go do this. Go say this.
Baadaye unakuta jawabu limetokea.
Later on, you'll come and realize the answer is here.
Ndio watu wajue kumbe hapa kuna mtu anayetumiwa na Mungu.
People to know, right here we have somebody who is used by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hapa kuna Mungu, mtu atumiwaye na Mungu.
So we have God here. There's one used by God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu atumiwaye na Mungu.
There's one used by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hapa kuna mtu anayetumiwa na Mungu, maana ameomba na neno limetokea.
So we have somebody here who is used by God. Because he has prayed and something happens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameomba na neno limetokea.
He prays, then something happens.
Mambo ya kufa ile
About death,
ni kazi ya Mungu, haina wakili,
that is God's work. There's no steward in here. Totally no.
haitarajiwi, hapana.
It's not expected. Totally no.
Anatia uchungu watu, maana ni mgeni huyu asiyetarajiwa.
He brings pains to people because he's a visitor who is never expected.
Anakuja saa ile watu hawakudhani, anatokea saa hiyo.
He'll come at a time people never thought of. Then he'll appear that very moment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgeni lakini asiyetarajiwa.
A visitor who was never expected.
Hakuna mtu anatarajia kitu hicho,
There's no one expecting death.
yeye anakuja.
He just comes, the visitor.
Watu hata wana mawazo mengine, yeye anajitokeza hapo,
People think of different issues. Then he'll appear in there and shock many.
anashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mgeni huyo lakini asiyetarajiwa.
A visitor, that is, but who is never expected.
Vitu vyote tunavitarajia, lakini hakuna mtu anatarajia habari za kufa kwake.
All things you can expect them to happen. But there's no one expecting about death.
Hakifanani na mtu kile.
It's never compared to anybody.
Utakitarajiaje?
How will you expect it?
Japo unajua kiko.
Though you know it really happens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hakizoeleki, maana wakati usioutazamia ndio kinatokea hapo.
That's why it's never used to. Because at a time you don't expect, then it happens in however you're seated, however you stay, however you've rested, a visitor comes unto you.
Umekaa vipi? Umekaa vipi? Umekaa vipi? Mgeni ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasikia kumshukuru Mungu.
So I feel like thanking God so much.
Mungu wa mama mwanzilishi hakutuacha hapa peke yetu,
God of the founder mother here. He never left here as here alone.
alituachia mtumishi wake
He left us with his servant.
ambaye Mungu anaongea na yeye.
That God really talks unto him.
Mungu anaongea na yeye maneno ya kutuambia sisi
God talks unto him. The words to tell us.
tuenende katika hayo,
We walk in that.
tuenende katika hayo.
We walk in the same.
Mtumishi wake.
His servant.
Naomba tusome Mambo ya Nyakati wa Pili,
Let's read 2 Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Pili,
2 Chronicles
soma 20:20.
20:20.
Jirani hapo
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walikuwa wakitoka. Yehoshafati nao akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
basi.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall he be established. Believe his prophets, so shall he prosper.
Pengine wewe unashindwa kupokea mtu,
Maybe you fail to receive someone.
unashindwa kuamini mtu, unataka uamini Mungu.
You fail to trust in someone. You want to believe in God only.
Sasa ukiamini Mungu unathibitika,
So once you believe in God, you will be established, but you've not prospered yet.
lakini hujafanikiwa. Unaona hiyo shida iliyoko.
You see the problem here.
Ukiamini Mungu peke yake unathibitika kwa Mungu.
When you believe in God only, you will be established before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ili ufanikiwe mpaka uamini na manabii.
But for you to prosper, it's until you believe in the prophets too.
Kwa nini?
Why?
Huyo Mungu ambaye umemwamini ukathibitika,
God whom you trust in will be established.
sasa hawa ndio watu wake
Now these are his people here, whom he sends in this world.
anaowatuma hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mafanikio ya watu.
For the sake of people, for the sake of the prosperity of many.
Haya, wanasema mimi nataka kuamini Mungu, sikuamini mtu.
Now you say, I only want to believe in God only. Fine.
Yeye Mungu ndiye anasema.
It's God who says.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatoka asubuhi na mapema, walipokuwa wakienda, Yehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
They rose early in the morning. When they were going forth, Jehoshaphat said, Hear unto me, O Judah and inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord thy God, that way you will be established.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe in his prophets too, that way you will prosper.
Huwezi kuamini Mungu peke yake
You can't believe in God only and reject somebody.
ukakataa mtu. Sasa utathibitika tu, lakini mafanikio huna.
Now you'll just be established, but no prosperity on your way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utathibitika tu, hutoki kanisani.
You will be established, fine. You don't leave the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mafanikio huna,
But no prosperity on your way because you don't believe in the prophets.
maana huamini manabii. Hawa ndio wanaweza kukufundisha vile utakavyotumikia Mungu ili ufanikiwe, vile utakavyotolea Mungu ili ufanikiwe, vile jinsi ya kutubu ili upone, jinsi ya kuungama ili ukubalike.
These people here, these are the people who can teach you how you will serve God for you to prosper, how you will give unto God for you to prosper, the way to repent for you to recover, the way to confess that you may be accepted.
Ni hawa manabii
These prophets here, that you don't want to believe in them.
ambao wewe hutaki kuamini. Basi utathibitika kweli, lakini mafanikio hakuna, maana usikilizi manabii.
So you'll be established truly, but no prosperity around you because you don't listen to the prophets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utathibitika kanisani utoke, lakini mafanikio huna,
You will be established. In church you are present, but no prosperity with it.
maana huwataki hawa.
Because you don't want these people around you.
Na hawa ndio wakukufundisha wewe ujue unatolea Mungu vipi, unatubu vipi, unamwamini Mungu kwa njia gani.
And these are the people to teach you. You should know how to give to God. How do you repent? In which way do you believe in God?
Hawa manabii ukiwaamini, anasema ndivyo utakavyofanikiwa.
Through the prophets. When you believe in them, he said that's when you'll prosper.
Lakini unasema mimi naamini mtu, naamini Mungu.
But you say, I only believe in God. I only believe in God.
Sawa, ukimwamini Mungu unathibitika, huwezi kutoka kanisani, uko ndani ya kanisa, lakini mafanikio huna, maana unachukia manabii.
Fine. When you believe in God, you will be established. You can't leave the church. You are in church, but no prosperity with you because you hate the prophets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaamuka asubuhi na mapema, Jehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
He rose early in the morning. Jehoshaphat said, listen unto me, O Judah, and inhabitants of Jerusalem.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Believe in the Lord thy God, that way you will be established.
Waaminini manabii wake mpate kufanikiwa.
Believe in his prophets too, that you may prosper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Now there's a problem, a challenge here.
Wewe unaweza kuthibitika na ukae ndani ya kanisa,
You can be established and stay in church
usitoke maisha yako yote,
and live in church entirely, but no prosperity will happen in your way because you don't want to listen to the prophets.
lakini utakuwa na maisha ya kutokufanikiwa, maana hutaki kusikiliza manabii, na wale ndio wanafundisha njia ya mafanikio, njia ya kutolea Mungu ili ubarikiwe, njia ya kuungama dhambi ili usamehewe upone.
And these are the people to teach you how to prosper, the way to give to God, for you to be blessed, the way to confess sin, that you may be forgiven and recover.
Unawakataa hawa, basi utathibitika, utakaa ndani ya kanisa, kitu utakuwa huna ni mafanikio,
And you are resisting these people. So you'll be established and abide in church. What will be lacking is prosperity.
maana mpaka wasikilize hawa
Because it's until you listen to these people here
wakwambie vile Mungu anataka.
and tell you as a human being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakwambie vile Mungu anataka.
And tell you what God wants from you.
Ndio maana hata wana wa Israeli, nyumba ya Yakobo ile ikachaguliwa nyumba moja, nyumba ya Lawi, wao watoa sheria, wao ndio wanafundisha watu sheria ya Mungu.
That's why even the Israelites, about the house of James, it was only chosen one house, that is Levi. These are the people who taught the law of God.
Yeye wao nao ni Waisraeli, lakini hiyo nyumba imechaguliwa iwe ndiyo inatoa sheria.
They were Israelites, fine, but that house was chosen to be giving and issuing the law.
Mungu anataka hivi.
God wants this.
Ukikosa utapigwa mawe hivi.
When you are wrong, you'll be stoned this way.
Ukitolea Mungu utafanikiwa.
If you give unto God, you'll prosper.
Nyumba ya Lawi inaitwa nyumba ya makuhani,
That is Levi's house. That is the house of the priest.
na ni mtoto mmoja wa Yakobo.
And it was only one son to Jacob.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakawafundisha wale ndugu zao Mungu vile anataka ili wafanikiwe.
They taught their siblings how God wanted for them to prosper.
Ndio wakainuliwa manabii humo.
That's why the prophets were uplifted.
Wao hata leo habari za Yesu si kazi yao sana, wanaamini manabii wao, na bado Mungu anawasikia kwa hilo.
Even today, about Jesus is no more their business. They only believe in the prophets. And God is still hearkening unto them through the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni Jehoshafati, mwanadamu kama wewe, ndiye aliyesema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
So Jehoshaphat, a human being like you, is the one who said, listen unto me, you Judah, and the inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord thy God, that's when you'll be established.
Waaminini manabii wake mpate kufanikiwa.
Believe in his prophets too, that you may prosper.
Ukiamini Mungu unathibitika, huwezi toka kanisani,
Once you believe in God, you will be established. You can't leave the church, but no prosperity with you.
lakini mafanikio utakuwa huna. Kama wewe una dhambi ya kutokusikia nabii, mafanikio hakuna.
If you have sinned, not listening to a prophet, no prosperity with you.
Maana anasema waaminini manabii wake mpate kufanikiwa.
Because he says, believe in his prophets that you may prosper.
Hao wanasema mimi siwezi kusikia mtu,
Now you say, I can't listen to anybody.
mimi nasikia Mungu huko juu.
I'm only hearing from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamsikia Mungu huko juu, na wewe ndugu yako amewekwa hapa chini,
You hear God from heaven. And what about your brother next to you around here?
ako karibu na wewe, akufundishe vile Mungu anataka.
He's very close unto you to teach you how God wants you to move.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akufundishe lile Mungu anataka.
To teach you what God wants from you.
Mtu akisha kuokoka awe na maneno haya mawili: apewe kuamini Mungu na manabii wa Mungu.
Once one is saved and have these issues too, let him be given to believe in God and the prophets of God too.
Apewe kuamini Mungu athibitike.
Let him be given to believe in God and be established.
Apewe kuamini manabii apate kufanikiwa.
And be given to believe in the prophets for him to prosper.
Haya maneno lazima yawe ndani yake,
You must have these issues in you, because these are the issues of God here.
maana ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maneno ya Mungu.
These are the matters of God.
Neno hili tutaliombea kabisa hili.
We pray for this matter very seriously.
Mungu atujalie kumwamini huyo Mungu na kuamini manabii wake, maana hatuwezi kufanikiwa bila kufanya hivyo.
God to enable us to believe in Him, God, and believe in His prophet. Because we can't prosper without doing so.
Hata kama una cheo cha kutoka wapi, una nguvu za kutoka wapi, lakini hutaki kuamini manabii, nawe mafanikio huna, mafanikio huna.
However, you have the rank with you. You have the powers from wherever it is. But you don't want to believe in the prophets, no prosperity on your way. There's no prosperity with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mafanikio hutakuwa nayo.
You'll never have the prosperity with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Umethibitika tu, maana unaamini Mungu, lakini kwamba umeshindwa kuamini manabii, sasa utafundishwa na nani?
You are established fine because you believe in God. But for you, if you don't believe in the prophets, now who will teach you forward?
Na anayekufundisha ni mwanadamu mwenzako,
And one teaching is your fellow human being
unayeweza ukaa na yeye karibu, mkaongea pamoja, akakueleza vile Mungu anavyotaka, ukamsikiliza, ukakubali yale maneno anenayo, mafanikio yakaja.
that you can stay with next to you and talk some, share some issues. He'll tell you how God wants you to. Then you listen to him. Should you accept whatever he's telling you, the prosperity will come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio yakaja.
The prosperity will come your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Uamini Mungu, tena uamini nabii.
Believe in God. Again, believe in the prophets.
Ukiamini Mungu basi unathibitika kweli,
Once you believe in God, so you'll be established fine.
hutatingishika kanisani.
You won't be shaken in church.
Lakini kwa sababu huamini manabii, nayo mafanikio huna.
But because you don't believe in the prophets, no prosperity with you.
Hata ufanyeje, maana hawa ndio wanafundisha vile Mungu anataka,
Whatever you do, because these people are the ones teaching the godly ways.
vile utakavyopendeza Mungu, vile utakavyotii sauti za Mungu.
How you'll please God. How you'll obey the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakavyokuwa mwaminifu kwa Mungu,
How you'll be faithful to God
ndivyo Mungu afanye kazi na wewe.
so that God may work with you.
Lakini unamwamini Mungu aliyeumba hao watu, kisha unawakataa hao watu ambao wanataka uwasikie
But you only believe in God who created these people. Again, you're resisting these people. That God wants you to listen to them, that He may prosper you.
ili akufanikishe. Sasa utakuwa unafanya kazi ya bure
Now you'll be working all futilely.
kabisa, utakuwa unafanya kazi ya bure.
Truly. You'll be working all futilely.
Uko kanisani, ukosi Jumapili uko hapa, Jumatano uko hapa, Alhamisi uko hapa, hata siku zingine uko hapa, lakini kitu kinaitwa mafanikio hutakuwa nacho, kwa sababu unasema mtu mwenzangu tu huyu,
You are in church. Every Sunday you're here. Wednesdays you're here. And Thursdays you're here. Some days you stay around here. But something called prosperity. You'll never have it because you say, my fellow human being too.
wewe ni mtu mwenzangu tu, ni mtu mwenzangu.
This is my fellow human being here. My fellow human being, right?
Biblia inasema hawa wahubiri
The Bible says, the preachers here
ni watu ambao mtu yeyote ambaye unamuona ni mtumishi,
are people that anyone you see as a servant, normally he has been changed and become someone else in form.
huyo amefanya kugeuzwa akawa mtu mwingine. Wakati kabla hajageuzwa alikuwa kama wewe,
Before he was changed, he was like you.
lakini akisha kugeuzwa awe mtu mwingine, usimuelewe kama ulivyokuwa unamuelewa,
But once he has been transformed to be somebody else in nature, don't understand him like you used to understand him earlier.
ndio utafanikiwa.
That's when you'll prosper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue huyu amekuwa kiumbe kingine, amebadilishwa, amekuwa mtu mwingine.
It's until you know he's now a new creature. He has been reformed and become someone else in nature.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ana uwezo wa kutusimamia, maana yeye hufunuliwa namna ya kutuongoza,
That is why he has the power to manage and be responsible. Because normally he's given the way forward to leaders.
yeye hutufunulia namna ya kutuongoza, yeye hufunuliwa namna ya kutuongoza.
He's given the way to leaders. He's revealed for the way to leaders.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amebadilishwa, amekuwa mtu mwingine, si vile alivyokuwa tangu zamani.
He has been transformed. He has become someone else in nature. No more the way he was in the past.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukahimizwa mapema
That's why we were urged earlier
kumwamini Mungu, tena tuwaamini manabii wake.
to believe in God. Again, we believe in his prophets.
Maana ukiamini Mungu, kitu unapewa ni kuthibitika.
Because once you believe in God, what will be given is being established.
Sasa hutatingishika mambo ya kutoka toka kanisani.
You will never be shaken. Leaving the church maybe.
Na ukiamini manabii ndivyo utakapofanikiwa.
And once you believe in the prophets, that way you will prosper.
Utafanikiwa kwa sababu wale manabii ndio wenye kufundisha sheria za Mungu, vile utakavyokuwa mwaminifu kwa Mungu, vile utaweza kumwamini Mungu.
You will prosper because the prophets are the ones who will teach you the laws of God, how you'll be faithful to God, how you'll be able to believe in God.
Hata saa nyingine wewe unaweza kuweka nadhiri kwa Mungu.
Even sometimes, you can pledge to God.
Mimi nikipata kazi hii, mshahara wangu wote wa kwanza naopeana kwa Mungu.
Once I'll be employed, all my salary, my first salary I'll give to God.
Kabla hujafika kwa mshahara, watu wametumwa wamekuja huko kwako,
Before you get to the salary, people will come unto you.
fulani ametolewa shule, huyu amefanya hivi, mwingine hata ni mgonjwa kabisa,
So and so is out of school and so on. And one is very sick. Really.
na umeshanena.
And you already pledged.
Au unaangukia hapo sasa.
Now that's where you'll backslide and be challenged.
Unasema hata Mungu mwenyewe anaona.
You'll say now, God himself is saying very clear.
Sasa ameona mtoto hata ametumwa na amekuja kwangu na amenena zile shida akiwa anasikia hata yeye.
He has seen this child is out of school, and he has come unto me, and he has shared the problems. God has heard them.
Na nisamehe.
Let him forgive me.
Umeanguka mtihani.
You failed the examination
Maana hutaki kumjaribu Mungu.
because you don't want to.
Mungu anakuangalia kweli.
God is looking at you truly.
Wewe uliahidi na akakufanyia.
You played, then he did unto you.
Anataka kuona mwaminifu, alafu akufanyie milango kwa wale.
He wants to see you. Are you faithful? Then make more ways for other people.
Tena mikubwa hata kuliko ile yako uliofikiria.
So great doors than the ones you thought of doing.
Unaangukia hapo.
That's where you'll be challenged.
Haya, kama husikii mtu atakaye kuokoa hapa ni nani sasa?
Now, if you don't listen to any man, who will save you from this point?
Atakaye kuokoa na jambo hili.
Who will save you from this challenge?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kweli umeahidi, Mungu amekupa kazi.
Because truly you pledge, God has given you the job.
Sasa ile ahadi yako sasa, kabla hujafika kwa mshahara, kijana ametumwa,
Now your pledge, before you get to the salary, a boy has been sent to you.
yule amefukuzwa shule, yule amefukuzwa hivi, mwingine hata ni mgonjwa kabisa,
One has been chased out of school. One is out of school. One is very much unwell.
anatakiwa kupelekwa kwa wataalamu.
Maybe he ought to be taken to the experts.
Haya sasa mambo matatu hayo yote.
Now, three issues with you here.
Na hata hizo pesa zako si kwamba zitatosha hii.
It doesn't mean your money will be enough for that matter.
Ni kukuangusha mtihani.
Now, it's just meant to challenge you.
Sasa ukifika mahali kama hapo, unasema kama ni kuwa hawatasoma, haya wasisome.
And once you get to such an area, you say, if they won't go to school, now let them stay at home.
Unachukua hizo pesa unazipeleka kwa karani, unaandika, unaondoka, unaenda ukapiga magoti, umshukuru Mungu kwa kukuwezesha kuwa mwaminifu kutimiza ahadi yake.
You take the money and take to the clerk and write there. Go kneel down and thank God for enabling you to be faithful to fulfill your pledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisha kuweka hizo pesa alafu unaondoka, unaenda ukapiga magoti, umshukuru Mungu aliyekuwezesha kuwa mwaminifu hata kutimiza ahadi yake.
Once you do that, then you leave. You go kneel down, thank God who enabled you to be faithful, even to fulfill the pledge.
Mwambie asante Bwana, alafu ondoka hapo.
Tell him, thank you, Lord. Then you leave that area.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya kitu ambacho wewe hujakiona.
God will do something that you've never seen.
Anafanya kitu ambacho wewe hujakiona.
He'll do something you've never seen before.
Wale watalipiwa, yule mgonjwa atapona,
The school fees will be paid. The unwell will recover.
hata ushangae.
Till you'll be surprised again.
Hata nilikuwa nafikiri nitafanyaje,
I was thinking of the way to help these people.
kumbe Mungu ameona vile anafanya.
So God had seen this earlier.
Umepita mtihani.
You've passed the examination.
Haya, kama hutaki kusikia mtu,
Now, if you don't want to listen to anybody, such challenges, how will you pass?
mitihani kama hii utaipita vipi? Utamhakikishia huyu Mungu huko juu.
You will prove to God in heaven.
Hata Mungu mwenyewe ameona kabisa mtoto ametumwa na hata amenena akisikia huko juu.
God, you see very well from heaven. The child is out of school, and he has shared. God, you've heard him talking.
Maneno matatu.
2, 3 issues here.
Nani samehe.
Now let him forgive me. God forgive me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani samehe.
Let God forgive me.
Umekosa kujua utajiri una huyo Mungu,
You fail to know the riches is with God, not you on earth here.
si wewe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, wewe usiyetaka kusikiliza manabii utapita vipi mitihani kama hii?
Now, for you who don't listen to the prophets, how will you pass such challenges?
Na unataka Mungu tu, na unampinga huyo Mungu huko juu
And you want only God, yet you are resisting God at the same time.
uliyesema unamsikiliza,
Whom you said you are hearkening unto, whom you said you are believing in.
uliyesema unamwamini. Umekataa manabii, sasa huwezi kupita mitihani, maana hao ndio watakupa maarifa ya kupita ile mitihani, na hutaki kuwasikiliza.
You've rejected the prophets. Now you can't pass an examination. Because these are the people who will give you the prudence to pass the challenges. And you don't want to listen to them.
Pasome tena hapo mahali, pasome tena.
Read again the same. Read for us again the same.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord thy God, so shall he be established. Believe in his prophets, so shall he prosper.
Anasema huyo ni Jehoshafati, akaamuka asubuhi na mapema akawaambia, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu mpate kuthibitika.
He says, that is Jehoshaphat, he rose early in the morning and told them, Listen unto me, O Judah, and the inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord thy God, that you may be established, that will be established.
Ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake mpate kufanikiwa.
Believe in his prophets, that you may prosper.
Sasa manabii ni hao watu, wewe huwataki wao, utafanikiwaje?
So the prophets are these people. You don't want them to happen. How will you prosper?
Utapataje maarifa ya kumshinda shetani?
How will you get the prudence to overcome the devil?
Na hawa ndio watakupa maarifa.
And these are the people to give you the prudence.
Wewe unawakataa hawa, unasema unaamini Mungu peke yako.
You are resisting them. You say you only believe in God above.
Sasa Mungu ukimwamini anakuthibitisha, utakuwa mtu wa kutingishika tingishika, lakini ukiamini manabii ndivyo utakavyofanikiwa.
Now, once you believe in God, He'll establish you. You won't be waved in church, but once you believe in the prophets, that's where you'll prosper.
Hawa ndivyo watakao kuambia vile utakaposhinda uongo wa shetani,
These are the people who will tell you, how will you overcome the lies of the devil?
vile utakavyomshinda yule mwovu shetani na ujanja wake.
How will you overcome the evil one, the devil, and his cunningness?
Yesu alimshinda shetani kwa sababu alijua mipaka yake,
Jesus overcame the devil because he knew the boundaries.
ndio akamshinda.
That's why he overcame the devil.
Alimekuja kwa hila zote,
He came around lying.
tena akapingwa kila upande,
Again, he was resisted all round.
mwisho akamwacha.
Later on, he left Jesus.
Malaika wa Mungu akaja akamtumikia Bwana Yesu.
The angels came and ministered unto Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimshinda shetani kwa sababu alijua mipaka yake.
He overcame the devil because he knew the limits.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alisikiliza mtu babake huko juu,
He listened to his Father in heaven.
hakuingia kwa maovu.
He never got to evil.
Na sisi tumewekewa Mungu na mtu.
And for us, we've been set for God and somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu na mtu.
God and somebody.
Mtu ndiye anatufundisha maarifa ya kumshinda shetani,
It's somebody to tell you the prudence to overcome the devil with and please God.
kumpendeza Mungu. Sasa kumkataa huyo mtu
Now, once you resist somebody and say you believe in God only, it's okay.
ukasema unaamini Mungu peke yake, ni sawa. Muamini huyo Mungu.
Believe in God, fine.
Kisha kumwamini Mungu hujafanya kosa, anakuthibitisha kuimarika kanisani.
Once you believe in God, it's not a mistake for you. He'll establish you that you may be firm in church.
Mafanikio ndio utakuwa huna, maana unakataa manabii,
No prosperity will happen, that is, because you are resisting the prophets.
huamini manabii.
You don't trust in the prophets.
Lolote wasemalo unaona ha, lolote wasemalo unaona ha,
Anything they say, you think it's a joke. Anything they say, you take it jokingly.
mpaka lije lifanyike ndio oh, kumbe ilikuwa ni kweli.
It's until it happened that you say, okay. So it was true here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame, naomba tusimame.
I ask you to stand up. I ask you to stand up.
Siku ya leo
Today,
tunaomba hili tu, Mungu atujalie kumwamini Mungu na kuamini manabii wake.
we have this prayer. God to enable us to believe in Him, God, and believe in His prophets.
Mungu atujalie kumwamini Mungu na kuamini manabii wake.
God to enable us to believe in Him, God, and believe in His prophets.
Maana huu ni ugonjwa mkubwa.
Because this is a great disease.
Ukikataa nabii, maarifa ya kumshinda shetani utapewa na nani?
Once you resist a prophet, where will you get the prudence to overcome the devil?
Nani atakufundisha vile utamshinda shetani?
Who will teach you how you will resist the devil?
Nani atakuongoza vile utakavyomshinda shetani?
Who will lead you forward how you'll overcome the devil?
Na wewe unaamini Mungu peke yake huko juu, basi shetani atakudanganya kila mara.
And you only believe in God. So the devil will lie around you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakudanganya kila mara.
He'll cheat you around.
Ukae kanisani na kumkosea Mungu.
You stay in church and transgressing to God.
Hata Mungu akisema na wewe, wewe unafanya vingine.
However God talks to you, you're doing contrary.
Mungu akisema na wewe, wewe unafanya vingine.
When God talks to you, you are doing totally different.
Maana hakuna mtu wa kukusaidia kukuambia hili unalifanya hili, utakuletea matatizo haya.
Because there's nobody to help you out and tell you what you're doing here. It will bring you complications.
Umekataa huyo mtu.
You've rejected this person here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakataa huyo mtu ambaye uliambiwa ukishakumwamini Mungu utapata kuthibitika.
You are rejecting this person here. That you are told, once you believe in God, you will be established.
Ukiamini manabii unapata kufanikiwa.
When you believe in the prophets, you will prosper.
Sasa Mungu atujalie roho ya kumwamini Mungu na kuamini manabii wake.
So God to enable us, a spirit to believe in Him, God, and believe in His prophets.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru kwa ujumbe wa jioni ya leo. Tazama watu wako wanakuja mbele zako Bwana. Umeona siku nyingi tunateseka kwa sababu hatuna neno kuamini Mungu na manabii. Jioni ya leo ukatuumbie neno hili, ukatujalie Bwana kukuamini na kuamini manabii wako Bwana. Tujalie siku ya leo kukuamini na kuwaamini manabii wako ili tukaweze kule kufanikiwa. Ndugu zangu wapendwa, kwa kinywa chako mwenyewe kamlilie Mungu kwa nguvu zako zote, na Mungu yuko tayari wa mwanzilishi atakuumbia mafanikio hayo.
Brethren, with your mouth, cry unto God strongly, and God is ready. God of the founder, He'll create in you the prosperity.
Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkubwa. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkubwa. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkubwa. Kwa upendo wako mkubwa. Kwa upendo wako mkubwa. Tusaidie Mungu. Tunakuamini mwana Mungu. Kuamini Mungu. Tunakuamini mwana Mungu. Bwana tuajalie Bwana. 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 Kuamini wewe. Tunakuamini mwana Mungu. Kuamini wewe. Tunakuamini mwana Mungu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Bwana tuajalie Bwana. Bwana tuajalie Bwana. Bwana tuajalie Bwana. Bwana tuajalie Bwana. Bwana tuwezeshe siku ya leo. Bwana tuajalie Bwana. Bwana tuajalie Mungu wa Majeshi. Bwana tuajalie Kristo Bwana. Bwana tuajalie Mungu wa Majeshi. Bwana tuajalie Bwana. Asante Mungu wa Majeshi. Asante Mungu wa Majeshi. Asante Mungu wa Majeshi. Asante Mungu wa Majeshi. Asante Kristo Bwana. Asante Kristo Bwana. Asante Kristo Bwana. Asante Mungu wa Majeshi. Asante Mungu wa Majeshi. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Kristo Bwana. Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana. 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 Asante Bwana. Asante. Asante Bwana Yesu. Naomba tukae.
Let's sit down.
Karibu baba.
Welcome, Father. So we thank our God
Kwa kutufikisha hapo.
for getting us to that level.
Kila neno halitumwi bure,
Every word is sent with a reason.
latumwa kwa ajili ya wokovu wetu.
It's normally sent for the sake of our salvation.
Umeamini Mungu, umethibitika, una imani, lakini washangaa, mbona sifikii mema yale, sifikii kufanikiwa kule.
You believe in God, you may establish to have faith in Him, but you're surprised why. I don't attain these good things, I don't succeed in this area.
Imani ninayo kwa Mungu, kwa ni kwa sababu huamini manabii.
You truly believe in God, but because you don't believe in the prophets.
Hata Yesu mwenyewe alisema katika Yohana 14,
Jesus himself said in John 14, you believe in God,
mna imani kwa Mungu, niamini na mimi nami.
believe in me too.
Amen.
Amen.
Maana aliwaona wana imani kubwa kwa Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
Because he saw them believing very well.
Hata wanasema sisi wasemaje kwamba
In fact, they said, how do you say
tuna pepo na sisi ni wana wa Ibrahim?
that we have demons, yet we are the children of Abraham?
Maana aliwaona hawamwamini huyo Yesu.
Because he saw them not believing in him, Jesus.
Mnamwamini Mungu?
You believe in God.
Yesu akawaambia niamini na mimi nami.
Jesus told them, believe in me too.
Na waliomwamini Bwana Yesu, ile imani yao kwa Mungu ikathibitika kuona kuokoka na yale na kupona pale na kutakasika na ukoma.
And those who believe in the Lord Jesus, they were saved and cleansed from leprosy.
Mwanamke ana madeni yote mengi ameachwa nayo, aonacho yeye ni mafuta kidogo akarange na wanawe afe,
A woman with many debts, what she had seen was some little oil to cook with the children and die.
lakini akajaliwa kuamini nabii.
But she was unable to believe in the prophets.
Majirani kwanza,
Neighbors first.
akaokoka na madeni.
She was saved from the debt.
Na yeye aonalo ni kufa tu afe.
And she was just seeing death.
Ukisoma Wafalme wa Pili 4
That is 2 Kings.
hata 5 hiyo na wana wa Israeli katika Wafalme wa Pili 6
Israelites in 2 Kings 6,
wamekaa kamati waende kukata miti, maana kanisa ni ndogo.
they had sat down to go and cut trees.
Hawakuona haja ya nabii wamuite pale katika kamati yao, maana kwanza mhubiri ni mgeni, anakuja tu anakwenda sasa.
They never thought of having at least a preacher.
Hata humu kuna makanisa yanasumbuka Miracle Revival Room.
We have some churches suffering very because a church assistant has his committee.
Maana daraja na kamati yake anasema mhubiri yeye ni mgeni wa kuja na kwenda.
He says, a preacher is just a visitor.
Haina haja mipango yetu ya mji wetu tumshirikishe.
We don't need our meetings. We have the preacher in between us.
Utaona wamekaa kamati, lakini yale wameyapanga pale hawana ushauri.
You'll see them sitting, but what they're planning there,
Mhubiri tunawaza hivi, wao wanaenda sawa.
they don't tell the preacher. They go there.
Wanasema mhubiri wa Miracle ni kuja na kwenda.
They say a preacher is just coming and going away tomorrow.
Huu ni mji wetu.
This is our home here.
Niliwaona hapa Likoni hapa,
I saw them in Likoni.
mpaka leo hawajafaulu.
Even today, they've never succeeded.
Wanakataa nabii, wanasema mhubiri ni mgeni, yeye ni kuja tu na kwenda.
They are resisting and refusing up. They say a preacher will just come and go.
Sasa mambo yetu ya mji tumshirikishe.
Now, our domestic issues we share unto him. How?
Kumbe mhubiri ana maneno, mmewaza hivi kweli, lakini fanyeni hivi mtafaulu.
You've thought of this truly, but the preacher will tell you do this. You will succeed.
Wewe wasema yeye ni mgeni wa kuja na kwenda.
You say he's just a visitor who comes today and leave tomorrow.
Wanaenda kukata miti, hawakuona.
They were going to cut trees.
Ukisoma hiyo Wafalme wa Pili 6,
2 Kings 6.
wanaenda kukata miti, kanisa ni ndogo, hawana haja ya ushauri na pasta.
They were going to cut poles. The church was small in size. They never wanted a preacher.
Wanafanya kumwenda kumwaga, twaenda kukata miti sisi.
They were just telling him, we are going to cut poles.
Tena wanamwamuru twende tukakate miti.
They were commanding him, let's go and cut trees.
Mtumishi wa Mungu Elisha akashangaa, twende tukakate miti.
The servant of God, Elisha, was surprised. We go and cut trees.
Akasema nendeni.
He said, you go.
Maana yake hiyo kamati mlikaa lini na mimi sijui, endeni.
The meaning is the committee, you sat there, I was not together with you. You go.
Lakini walipokuwa wakienda wamefika pale, mwingine akasema hiyo lugha nendeni, kuonyesha hana radhi na sisi.
But on their way going, one said, the language you go, showing is not contented with us.
Wakarudi, turudi tukamuulize, tukamsihi angaa tuandamane na wewe.
They came back. Let's go and ask him. Let's beseech him at least to go together.
Wakarudi wakamwambia tunakuomba twende pamoja.
They came together and pleaded with him. We ask you to go.
Kumbe mmoja shoka lake litanguka kisimani, Yorodani.
Yet one, his axe was to get deep into the river Jordan.
Kumbe shoka la mmoja litaenda kuanguka
Yet an axe was to get deep to the river.
na ni shoka limefanya kuazimwa.
And a hired axe.
Na huyo mwenye kumwazima hilo shoka alimpa masharti, lirudi vile la ngarangara na umelinoa vile nimeliona, bila hivyo jela utaenda.
And the one who hired him the axe had given the conditions. Let it come back shiny, if not so, I'll get you to jail.
Haya, limeanguka sasa Yorodani na ni mto uliko ndani.
Now, it has dropped in River Jordan so deep.
Elisha anasikia nduru, ni nini?
The man of God, Elisha, was hearing people crying and crying down there.
Maana waliporudi kumsihi, tunaomba
Because when they came back to him, beseeching him, we ask you, we go together.
tuende pamoja. Akasema lugha ya sasa ya kusia ya twende.
Now this is a humble language. Let's go together.
Saweza kuwa Mkristo humu una bidii na plasi zako nyingi, watafuta amani nyumbani mwako, lakini kwa njia zako huna neno la mwingine.
So you may be a Christian here, so hardworking, very diligent in plans. You are seeking for peace at home. But in your ways, you don't have somebody's word.
Haya, walipokaribisha Elisha, shoka limeanguka ndani,
Now, when they welcomed Elisha, the axe had dropped in the river.
wanatarajia aombe mpaka jasho litoke, mandara basi kwa jina la Yesu.
They were expecting him to pray in tongue and vigorously.
Yeye akaenda tu kule kwa mikoko ile miti, akachukua kijiti kidogo cha kukauka tena.
He went to the trees and plucked one dry stick.
Haya, limeanguka wapi?
Where has it dropped?
Hata pale ambapo limeangukia bado maji yanavingirika.
The water was still bubbling and bubbling where the axe dropped.
Shoka la 2 pounds, yani kilo 2, na
2 pounds, that is, so heavy.
akaangusha kile kijiti pale, ndio ikaanza tena kuchemuka.
Then he dropped that dry stick in there. Now the axe was bubbling backwards.
Kumbe laja juu sasa, chuma kinakuja juu.
The axe was bubbling backwards.
Oh, hata wakaanza kushituka tena.
That is it. Then it came to the surface. Then it got back.
Chukua shoka lako,
Take your axe, that is.
si ulikuwa unataka shoka limeanguka, ndilo hilo amba.
You wanted your axe. Fine, take it.
Kachukua shoka lake kwa neno la nani?
He took his axe by the word of,
Na walikuwa wanamwacha huko nyumbani, maana wao wana plus plus, wanaelewa sana.
and they had left him behind. Because they have so much plans, they understand too much.
Kwa hivyo neno hili ni halikuja bure, ni wokovu kwako na kwangu na kwa kila mmoja.
So this word never came in vain. It will save many.
Ndio nakwambia kuna kamati za makanisani humu humu, wana mipango mingi na bajeti nyingi ndani ya makanisa, hakuna maendeleo.
That's why I tell you, we have committees in churches. They have so many plans in churches, but no prosperity, because they don't esteem a preacher.
Maana mhubiri hawamuoni kitu. Sema mambo yetu ni mambo yetu ya hapa kwetu.
They say our issues are domestic here.
Huyu amekuja leo, kesho atapigwa transfer aende pale.
The preachers come today, he'll be transferred tomorrow.
Ya nini tumshirikishe?
Why should we share our issues unto him?
Utaona wamekaa kamati, wakimaliza hao wameenda.
They'll sit down as a committee. After the committee, they go away.
Kama mhubiri anashangaa, na kwani walikuwa wanaongea nini hao?
The preacher will be surprised. What were they discussing here?
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes, and one brother to close with a prayer.
Mtumishi wako Ishmael.
Saa hii na dakika hii nanyenyekea chini ya uwezo wako na nguvu zako Baba, kwa ajili ya pendo lako la ajabu kumtuma mwanao Kristo duniani kuja kuwa pamoja nasi. Asante kwa neno lako ambalo umelituma katika ndani ya msaidizi wa mtumishi wako jioni ya leo. Hakika umeona jinsi vile tulivyo, ukiona ya kwamba hakika Bwana tumekuja tukiwa tunatazamia mafanikio yaliyo mengi, lakini umeona jinsi vile ambavyo tunatapatapa tukisumbuka, wengi wetu walioko hapa, walioko nje. Yesu mwana wa Mungu leo umeona, na ndio sababu umeleta neno hili ya kwamba Bwana hakika tuna bidii ya kukuamini, tuna juhudi ya kukuamini wewe Mungu, lakini kuamini manabii ndiko kumepunguka kwa wengi, na ndiyo sababu kule kufaulu na kufanikiwa hakuwi katika ndani ya maisha ya wengi. Asante kwa neno lako ambalo umelituma jioni ya leo, nikiamini kila mmoja ambaye Bwana umempa bidii ya kuomba, hakika Bwana neno hilo limekwisha kuumbika katika ndani yake, nikiamini hakika Bwana kila mmoja atakapotoka mahali hapa, hakika Bwana neno hilo kwa ajili limeumbika, kufaulu na kufanikiwa tutakuona katika ndani ya maisha yetu, kwa sababu hukulituma bure neno hilo. Umelifunua ndani ya mtumishi wako, na tayari nina hakika Bwana litafanya kazi kwa ajili ya kufanikiwa kwetu. E Yesu, asante kwa ajili ya upendo huo, na ndio sababu Bwana ukafa msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa damu yako ya thamani iliyomwagika, na ndio sababu siku ya leo tumewahi kusikia neno hilo ambalo Bwana lina thamani, kwa sababu tutakayo mengi ni ya kufaulu. Asante kwa ajili ya uwezo wako huo, nikiamini hakika Bwana utakuwa pamoja nasi sote tuondokapo katika mahali hapa. Nianza ibada hii mikononi mwako, na hivi nairudisha tena mikononi mwako, nikiamini hakika Bwana utakuwa pamoja nasi. Basi toka nasi kwa amani, kila mmoja atakayetoka mahali hapa Bwana ukapate kumsafirisha kwa amani. Safari zote naziweka mikononi mwako, ukapate kusafirisha na kuweza kukuta mwana wa amani kule kote tuendako. Asante kwa neno lako, nikiamini Bwana hakika tunafunga ibada hii kwa sababu ya wakati umeenda, lakini hatufungi chochote ambacho ni cha baraka zetu. Nenda kabariki mtumishi wako ambaye Bwana ameweza kunena hilo. Mtumishi wako Ishmael ndio kapate kumbariki zaidi kwa sababu ya nafasi ya kipekee hii ambayo amenyenyekea na kupeana. Yesu mwanangu usimwache pamoja na familia yake, nikiwa nina hakika Bwana ni nabii ambaye umesimamisha katikati yetu kwa ajili yetu. Asante kwa pendo lako la ajabu, nikiamini hakika Bwana utakuwa pamoja nasi sote tuondokapo katika mahali hapa. Katika yote nendo kapate kutupa kufanikiwa, kapate kutupa kutafakari neno lako ambalo Bwana ni la uzima wetu. Asante kutenda na kutimiliza Bwana wangu, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.